BMG pamoja daima.
Magufuli, viva! Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mwadela bababa na bamaya. Mulemola. Mwagogo. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mkuu wa wilaya mwenyeji, mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mama yangu mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza Helen Bogohe, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa madiwani mliopo, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wote wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ambao mko hapa, ndugu zangu wananchi, nitambue uwepo wa wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Haleluya! Awali ya yote, ndugu zangu wananchi, napenda sana kumshukuru sana Jehova kwa kunifanya hivi nilivyo, lakini vile vile nimefarijika sana kuwaona ndugu zangu wana Mwanza na mikoa ya jirani kwa maana ya Kagera na Geita. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya kwa kunichagua mimi ili niweze kuwa mgeni rasmi kufungua maonyesho haya ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane katika mwaka huu wa 2018. Nane Nane oye! Kilimo oye! Ndugu zangu, nasema asanteni sana. Aidha, napenda nitumie fursa hii kuipongeza sana kamati ya maandalizi ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima kwa maana ya Nane Nane kwa maandalizi mazuri ambayo nimetembelea mabanda mengi mahali hapa, mpaka nimekwenda kule kwenye vipando nikajionea mazao yetu jinsi yanavyofanya kazi vizuri. Kwa maana hiyo, kwa hakika mimi ninasema maandalizi haya yamefanya viwanja hivi kuwa na sura ya kipekee na ya kuvutia, nami nasema ninawapongeza sana. Ndugu zangu wananchi, kipekee kabisa naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo, wadau wa maonyesho na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kuonyesha bidhaa, utaalamu, teknolojia na matokeo mbalimbali ya tafiti. Na tafiti hizi tunazozisema ni tafiti katika vituo vyetu vya utafiti vya kilimo. Kwenye hili nimejionea, na nyinyi wananchi naamini kabisa mnaendelea kujionea. Naomba mchangamkie hizi fursa, na mimi kama ninavyosema, wote tumejionea makampuni, taasisi mbalimbali, wajasiriamali walivyojipanga kutoa huduma bora kwa wananchi, na wote kwa pamoja mimi ninawapongeza sana. Ndugu zangu wananchi, maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima ambazo zinajulikana kwa jina la Nane Nane, leo hii tunafungua, tunazindua, na kilele chake kitakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, na ndio maana tunayaita kwa jina la Nane Nane. Maadhimisho haya huambatana sana na maonyesho na shughuli mbalimbali za kilimo.
Yaani kwa maana ya umwagiliaji, utafiti, hifadhi ya mazao, usindikaji wa mazao, matumizi ya pembejeo na zana za kilimo. Na katika maonyesho haya wakulima na wananchi wote kwa ujumla hupata nafasi ya kuona na kujifunza juu ya bidhaa na huduma zinazotolewa na wadau mbalimbali, lakini pia hupata fursa ya kubadilishana mawazo, ujuzi na teknolojia. Na vyote tunaelewa kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane mwaka 2018 inasema wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Ndugu zangu wananchi, sote tunaelewa serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imejikita katika ukuaji wa viwanda, na sote tunaelewa viwanda bila sekta ya kilimo haiwezekani. Na ndio maana kauli mbiu inasema wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Maana kilimo ndiyo sekta wezeshi ya viwanda, na ukitaka mali utaipata wapi? Shambani. Asilimia zaidi ya 80 ya malighafi inapatikana shambani, ili ndipo iweze kwenda kiwandani. Kilimo oye! Ndugu zangu wananchi, naamini mtakubaliana na mimi kabisa kwamba sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji ndizo zinazoajiri wananchi wengi kuliko sekta nyingine zozote. Zaidi ya asilimia 75 ya wananchi wetu wa Tanzania wameajiriwa katika sekta hizi, na mtaji wake ni nguvu yako mwenyewe. Hivyo uwekezaji wenye tija katika sekta ya kilimo utasaidia sana kupunguza umaskini na kuongeza pato la taifa. Lakini ndugu zangu wananchi, sote tunaelewa kabisa azma njema ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa awamu ya tano, jemedari wetu, mbeba maono wa taifa hili la Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Azma hii njema ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia uchumi wa kati kupitia maendeleo ya viwanda, na hii itaweza kufikiwa iwapo wananchi tutakubali kubadilika na kuzitumia mbinu bora za uzalishaji pamoja na teknolojia za kurahisisha uzalishaji. Lakini naomba niwaambie, sasa hivi sisi kama serikali, kama Wizara ya Kilimo, tunasema kilimo chetu sio tena kiendelee kuwa cha kujikimu, bali kiendelee na kiweze kuwa ni kilimo cha kibiashara. Lakini tunawezaje kufanya kilimo chetu kiwe cha kibiashara? Lazima tuwe na kilimo na uzalishaji wenye tija. Kwa maana hiyo, maafisa ugani wetu wote, na hili nitaendelea kulisema, maofisini sio sehemu yetu ya kazi. Sehemu yetu ya kazi ni mashambani. Tushuke chini kwa wakulima wetu ambao wengi wanahitaji elimu ili tuweze kuwa na kilimo chenye tija ambacho tunasema sio tu cha kujikimu, lakini vile vile kiwe cha kibiashara ili kuweza kuinua maisha ya mkulima wa Kitanzania. Na kwa maana hiyo, maafisa ugani mnaposhuka kule chini, muende mkawe na mkalete matokeo chanya, na mmeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa nini msifanye? Kwa hiyo rai yangu kwenu ni hiyo, Na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, jitahidini sana kuhakikisha kwamba maafisa ugani ofisi zao zinakuwa ni mashambani na matokeo chanya yaweze kuonekana. Lakini vile vile naomba niseme maonyesho haya ya Nane Nane ambayo ndiyo ya msingi sana yasiwe tu kama ni maonyesho ya nguvu ya soda. Tunataka tuone matokeo chanya kwa wakulima wetu, na kwa maana hiyo ifike mahala basi tuwe na maonyesho ya kimataifa, na yasiwe tu kila tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka, kwa sababu maonyesho ni sehemu ya watu kuweza kupata elimu kwa umma, kuweza kujionea bidhaa mbalimbali zinazotokana na kilimo, lakini vile vile kuweza kununua. Kwa maana hiyo tutakapokuwa tunaweza kufanya maonyesho ya kimataifa, maana yake watakuja hata watu wengine kutoka nchi za nje, na kwa maana hiyo tutapata exposure zaidi kwa wakulima wetu na mazao na ile network itaongezeka zaidi. Lakini vile vile ndugu zangu, naomba nitoe rai nyingine tena kwamba sisi Wizara ya Kilimo, sisi serikali, serikali ambayo ni ya wanyonge, inajali wakulima, inajali wanyonge. Lengo letu ni kuimarisha, kufufua na kuboresha vyama vya ushirika. Tunaelewa vyama vya ushirika vilikufa, vilikuwa havifanyi vizuri. Ni kwa nini? Na ndio maana nimesema kazi yetu ni kufufua, kuimarisha na kuboresha vyama vya ushirika, kwa sababu awamu hii ya 5 ambayo ikisema imedhamiria, awamu ambayo ni ya uadilifu, ama awamu ambayo ni ya uchapaji kazi, awamu ambayo inajali wakulima, vyama vya ushirika ndivyo vitakavyoweza kumkomboa mkulima. Akili ya mtu mmoja ni tofauti na akili ya watu 100. Na mnapokuwa kwenye vyama vya ushirika, maana yake ni rahisi hata kuweza kupata mikopo, ni rahisi hata kuweza kukosoana mnapokuwa na viongozi wenu katika ushirika, ni rahisi kuweza kuongeza mazao yenu thamani ili yaweze kuwa na ubora zaidi, yaweze kuwa na bei nzuri zaidi, yaweze kupata masoko kirahisi. Na ndio maana sote ni mashahidi, tunaona kinachoendelea hata kule Shireku, hata kule Nyanza, wale wenye makando kando wote, serikali ya awamu ya 5 haitawafumbia macho. Lakini vile vile ndugu zangu, katika sekta hii ya kilimo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwezi wa 6 alizindua mpango mkakati wa sekta ya kilimo ambao unajulikana kwa jina la ASDP2. Mpango huu mkakati wa sekta ya kilimo ni sehemu ya kufanya mapinduzi katika kilimo. Na ndio maana na mimi nimesema tena, tunataka wakulima wetu wasiwe tu na kilimo cha kujikimu, bali pia waweze kuwa na kilimo cha kibiashara. Na mpango huu umehusisha zaidi ya wizara 6. Kwa maana hiyo, ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya, kazi yenu kubwa, nyinyi ndio watekelezaji, maana ndio mko na wananchi bega kwa bega kila siku huku kwenye local government. Ndugu zangu wananchi, ninaomba niwaambie kitu kingine ambacho ni cha msingi sana. Katika maonyesho haya, changamkieni fursa. Kilimo ni maisha, na hizi fursa mkizitumia vizuri, basi tutaweza kuzalisha kwa tija na kwa ubora zaidi. Na nimeambiwa kabisa kwamba Kule kwa majirani zetu Geita, katika mji wa kijiji cha Sarugulwa, kuna wakulima ambao wameweza kufuata na kuzingatia ushauri wa kitaalamu, wanazingatia matumizi bora ya mbegu za mpunga pamoja na matumizi sahihi ya mbolea ya kupandia na kukuzia. Mambo mazuri yanayofanywa na serikali hii, kama huyasemi, unajifungia ndani, wananchi hawa wenye nchi watajuaje? Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa taasisi zote, ziwe za umma, ziwe za binafsi, kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, jamani, kila mtu kwa nafasi yake anapaswa yeye mwenyewe awe ndiye afisa ugani. Hata sisi hapa uwanjani, kila mtu, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, sote kwa pamoja tunatakiwa pia kuwa ni maafisa ugani, kuelimishana jinsi gani ya kuwa na kilimo bora chenye tija, ili mkulima wetu wa Kitanzania aweze kunufaika. Lakini vile vile naomba nichukue fursa hii, mkuu wangu wa wilaya ya Kwimba umesema kuhusu kule kwenye wilaya ya Kwimba kulivyo na matatizo. Naomba nitoe maelekezo kwa taasisi yangu ya utafiti ya Ukiriguru. Muende Kwimba, wekeni kituo pale, manake matatizo tunayoambiwa ni mengi, na kama nilivyosema, tusijifungie maofisini, tutoke tukafanye kazi ya kuwaelimisha wananchi. Kama wewe ni sehemu yako ya utafiti, basi nenda pale, mfate mkulima, muelekeze katika eneo lako la utafiti. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, habari njema ambazo ninaweza kusema tena, serikali ya awamu ya tano, tunaposema kilimo cha kibiashara sio tu kiwe cha kujikimu, ndio maana tumeweza kuruhusu mazao ya aina yoyote kuuzwa mahali popote ndani na nje ya nchi bila bugdha yoyote, ili mradi tu unafuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba mkulima wa Kitanzania anakuwa na uhuru na anafurahia matunda yake ya kulima. Kilimo oye! Kilimo oye! Kilimo, uvuvi, mifugo ni sekta wezeshi ya viwanda. Ninaamini mengi nimezungumza mmeelewa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, wote tuimbe wimbo kwamba kilimo ni maisha na kilimo ndicho kitakachotutoa. Na niendelee kutoa rai kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Tumetembelea pale kwenye kitalu nyumba, wote kwa pamoja hapa ni mashahidi, tumetembelea kwenye ile greenhouse. Hii ni tasnia ya horticulture. Wote tumejionea horticulture, eneo ni dogo, lakini uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa, mapato yake ni makubwa. Ina maana ni kilimo ambacho pia kinaweza kikafanyika mijini. Kubwa la msingi, tujitahidi, tuendelee kujitahidi kwenye halmashauri zetu, tujitahidi kuwa na vitalu nyumba ili vitumike kama sehemu ya shamba darasa kwa wakulima wetu ambao pia wangependa kujiunga katika kilimo hiki cha tasnia ya horticulture. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wote wana Mwanza na mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Geita, naomba niwatakie maadhimisho mema, maonyesho mema ya Nane Nane, na nitamke rasmi kwamba maonyesho haya yamezinduliwa rasmi katika kanda hii ya Ziwa.
BMG pamoja daima.